Mimi nimefika hapa, nimepata ndugu yangu akiniita ya kwamba mimi niende niseme ya kwamba Ruto ni half term president, hata malizi miaka 5. Na mko na shida kweli watu wa upinzani, yani sio one term, ukitoka one term, half term. Sasa nyinyi kweli si mko na kazi? Si muamue mnataka tufanye gani? Unaona? Kitu ya kwanza, sisi kama serikali, sasa mimi siongei kama opposition, sisi kama serikali tumefanya uchunguzi yetu kwa ile jamaa alikuwa amepatikana mahali kwa amelala kwa majani na koti ya bluu, ya kwamba eti alikuwa amekuwa adopted na government. Tumepata huyo jamaa alipewa mchele na Njeri pale Abanos. Mtu ukipewa mchele unawekelea serikali. Wewe umechukua mwanamke, umeshindwa kumlipa vizuri, akupee mchele. Sasa hiyo tena mnawekea serikali eti ndiye amepea ule mtu mchele. Enyewe jiji opposition hamuna agenda. Eti Gachagua mtu mkubwa tu kama ule former deputy president anaenda kuangalia ule mtu amepewa mchele kwa club. Mimi nauliza, kabla mulie huu mzee huyu jamaa alipewa mchele, kwa nini musilie ule kijana aliuliwa hii club ya hapa inaitwa VIP?
VVIP. VVIP.
Ama ule jamaa wa mchele, huyu jamaa ameenda tu kushughulikia Njeri, Njeri mwenzake amempea mchele akalalisha yeye mahali akaenda na simu hiyo. Mnataka sisi Wakenya wote na government wakuje? Kwani hii government ya Ruto imekuwa na kali aje mpaka watu wakupea mchele hao ndio wameandika? Yawa, simu kuwe serious yawa. Simu tupee agenda ya kutoa Ruto juu kama hii ya kupeana mchele hii sioni kama hii itatoa Ruto. Hii ya pili iko story Ruto Gachagua alisema juzi ya kwamba Ruto na timu yake na government walipanga kudunga yeye sindano. Ya kwamba walipanga yeye kudungwa sindano. Wewe Mkenya ambaye unatakia Gachagua mazuri, unaweza kataa government isidunge Gachagua sindano? Unaweza kataa? Kwa sababu huyu ni deputy president, kesho akitembea hapa na gunia na adungwe sindano akuwe normal, unataka gani? Unataka Gachagua aendelee na hii duru yake na kelele yake akose kudungwa sindano ya kumponesha? Mimi naomba William Ruto unafaa uchukue hiyo step haraka, kwa sababu huyu ni former deputy president, adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu hiyo ni serikali, hatuwezi kubali Gachagua ataweka record kwa deputy president ambaye alikuwa wazimu. Akianza kutembea Thika Road na gunia itakuwa nini, itakuwa aibu gani kwa nchi za nje? So mimi nasema adungwe sindano mapema ili akuwe normal. Mambo ingine, mimi nashindwa hao watu wote mnasindia tu one term president, oh Raila anakula damu ya watu. Sisi tukiandamana na gunia na sufuria, sisi tulikuwa tunatumia maji, damu imeanza juzi. Sisi nikishikwa nikikaa ndani, in fact hakuna mtu alishikwa kwa maandamano kuliko mimi, hata kwa hiyo group agency hakuna. Mimi nilipelekwa zaidi ya mara 9, hakuna hata kesi zangu zimeisha juzi. Gen Z walikuwa wanashikwa wanawachiliwa, wanashikwa wanaachiliwa. My friend, wacheni kuweka ya kwamba sisi ndio. Hata niliona kijana mwingine anaitwa Buka. Ule Buka anaitwa Buka nani? Huyo Buka Omule. Jana walikuwa na kijana mwingine ako na nywele refu, alitusi Raila karibu 2 hours akitusi Raila. My friend, Raila hakuna mahali popote alihusika na mambo ya Gen Z. Raila alinegotiatea sisi NADCO report ambayo ilikuwa ni mambo ya kurudisha sufuria kwa nyumba ili rudi kwa shamba. Sasa hii tuko kwa shamba, unataka kurudi tena kwa town kuandamana. My friend, mimi naomba nyinyi mrudi, Gachagua anunue bolea, muanze kulima, wacheni kusumbua serikali.